Hivi karibuni Zuchu amejiweka kikaangoni na watu wengi wanaonekana kukerwa na baadhi ya maneno ambayo Zuchu ameandika siku ya juzi kupitia ukurasa wa Twitter. Kwanza kabisa, Zuchu alielezea namna ambavyo hataki kufananishwa yeye pamoja na wasanii wa kike kutoka Tanzania. Hivyo anapendelea sana afananishwe na wasanii wa kiume kwa sababu anasema kwamba anaweza kuandika nyimbo kwa ajili ya msanii wa kiume na mtu yeyote asigundue kwamba imeandikwa na Zuchu. Hivyo anapendelea sana asifananishwe na wasanii wa kike wa Tanzania, badala yake afananishwe na wasanii wa kiume kwa sababu haoni kama hakuna msanii wa kike kutoka Tanzania ambaye ataweza kumshinda kwa lolote vile. Na wasanii wa kike Tanzania wanaofanya vizuri kuna Nandy, kuna Sarafina na wengine wengi. Basi wengine hakupendezwa na hivyo, lakini kuna kingine ambacho kimezua gumzo kubwa kweli kweli kuhusiana na Zuchu. Moja kwa moja kupitia maneno ambayo Zuchu aliandika, ilikuwa ni tweet ambayo aliposti, lakini aliandika kwa lugha ya Kiingereza na watu wengi wanasema hapa Zuchu umetuacha njia panda, mbona Kiingereza chako kama hakijakaa vizuri. Watu wengi wameguswa na Kiingereza cha Zuchu na kusema kwamba Zuchu Kiingereza chake sio kizuri kutokana na kutofuata grammar vizuri. Kwa wataalamu wa Kiingereza basi watajua kwamba hapa kuna vitu ambavyo vimefeli kutokana na haya maneno ambayo Zuchu ameandika. Basi Watanzania, kama ambavyo najua Watanzania wana upendo sana, wamemshawishi Zuchu kwenda kwa Rasi Simba pamoja na sehemu nyingine ambazo ataweza kujifunza Kiingereza vizuri kabisa. Kwa hivyo kuna comments mbalimbali ambazo ninakusogezea hapa, utazisoma na utaona namna gani ambavyo Tanzania wamemshauri Zuchu na kusema kwamba ni vema aweze kwenda tuition na sehemu yoyote ambayo anaweza akapata elimu kwa ajili ya kuendeleza Kiingereza chake kiwe kizuri zaidi na awe mtaalamu wa grammar na vitu kama hivyo. Haya yote wameongea Watanzania, lakini huenda watu wameandika hivi kutokana na hasira ambayo Zuchu ameonekana kama anajikweza sana, kama hakuna mtu kama yeye, kwamba yeye ndio bora zaidi. Lakini baada tu ya kuandika hayo maneno na watu wameanza kumkosoa na kusema kwamba Kiingereza chako tu hakijakaa vizuri, iweje leo hii unajisifia kwamba hakuna msanii bora, hakuna msanii mtaalamu kama wewe kwenye issue nzima ya kuandika. Asante sana. Hapo chini naomba uweze kuandika komenti yako yoyote kuhusiana na issue nzima ya Zuchu pamoja na namna ambavyo alivyojibrag, lakini pia unahisi Kiingereza hiki ambacho ameandika hapa, na hiyo ni picha ambayo unaiona hapo, maneno ambayo Zuchu ameandika, unahisi kweli Kiingereza chake hakijakaa vizuri? Asante sana. Mtangazaji anaitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na matukio mbalimbali. Kushukuru na nikutakie siku njema. Asante.